Naam, ni siku nyingine tena kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA, na ni mwendelezo wa taarifa juu ya kesi ya uhujumu uchumi pamoja na tuhuma za ugaidi ambayo inamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa mara ya kwanza Mbowe alifikishwa mahakamani hapa Julai 26 mwaka huu akikabiliwa na tuhuma hizo, ambapo kwa mara ya mwisho kesi hii kutajwa mahakamani hapa Mbowe aliweza kusomewa upya mashtaka yake ikiwa ni siku moja tu baada ya teknolojia ya kutumia video kusumbua wakati Mbowe akiwa gerezani na kisha akarudishwa mahakamani hapa. Hata hivyo, leo hii pia Mbowe hakuweza kufikishwa tena mahakamani hapa, bali itatumika njia ya video conference ama hiyo teknolojia ya video kwa ajili ya kufanya mwendelezo wa kesi hiyo, ambapo tayari mawakili wake pamoja na watu wengine mbalimbali ambao wanafuatilia mwenendo wa kesi hiyo wameshafika na kuingia katika chumba maalum kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo wakati Mbowe na wenzake wakiwa gerezani. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi, na hivi ndivyo hali ilivyo katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Mboga shafika?
Mambo yako lakini nashukuru Mungu, si wewe. Safi. Kwema kabisa.
Ah, Amnesty International.
Alafu ni mawakili.